Come on, oui, voilà, c'est ça, oui.
Mmekuja Kigoma, kwanza hali ya hewa iko vipi kuelekea siku ya Jumapili?
Je pense que la température elle est acceptable, un tout petit peu plus chaud, mais elle n'est pas un entrave pour donner le maximum pour cette finale. Toutes les conditions, quelles qu'elles soient.
Ya, anasema kwamba hali ya hewa sio kwamba ni nzuri sana kivile, lakini na sio mbaya, haiwezi kutuzuia chochote kile, na vile vile tumejiandaa vizuri kwa chochote kile, iwe hali mbaya nzuri, yani tumejiandaa katika hali zote mbili hizo, nzuri mbaya. Na vile vile anasema anataka chukua opportunity ya kuweza kuwashukuru mashabiki wa hapa Kigoma kwa the way walikuja kwa wingi kutupokea.
Na kocha, labda majeruhi katika timu yako ambao unafikiri watakosekana katika siku ya Jumapili?
Vous savez, nous sommes à la fin vraiment de la saison, c'est là une semaine en plus.
Anasema kwamba kama unavyojua inapofika mwisho wa msimu, so kunakuwa mchoko, kunakuwa na majeruhi wengi. So anasema zaidi situation ya Saido ni kwamba anasikitika kuona ameumia juzi tu mazoezini. Isipokuwa jambo lingine anasema kwamba group ambayo iko nayo, wachezaji ambao iko nao sasa hivi ni kwamba anawaamini na anajua ana imani kwamba wanaweza, kwa hana wasiwasi, bado tu yuko na confidence kwamba tunaweza kufanya vizuri pamoja na group ambayo ipo.
Merci coach.
Asante sana.
Yes.